Fanye kazi ulizozifanya wewe, na ukasema ya kwamba na kubwa kuliko hizo tuzifanye, maana wewe unaenda kwa Baba. Mungu analitimiza neno lako sasa, mtumishi wako simama naye ukaseme naye anapokwenda kuzungumza na watoto wako. Tunapokwenda kula na kunywa mezani pako Bwana, endelea kufungua mioyo yetu Baba, tukapate kusikia na neno lako likatuponya na kutujenga, na mbingu zako zikapate kutusaidia. Pokea sifa na utukufu Mungu, maana utasema naye na utamtumia kama chombo, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Makofi na vigelegele Bwana Yesu kwa kutukomboa. Asante sana. Nimebarikiwa watumishi wa Mungu, watu wa kusifu na kuabudu mlivyoiandaa ibada vizuri. Bwana wabariki sana sana. Nimebarikiwa na wageni wetu mliotufikia katika ibada yetu kwa siku ya leo kutoka maeneo mbalimbali, wale mliojitambulisha na wale ambao pengine hujajitambulisha. Tumebarikiwa sana na uwepo wako. Bwana kubariki sana. Tumebarikiwa pia na watumishi wa Mungu wanaotuongoza katika sifa ambao tuliwaomba. Nishukuru kwa sababu pia mliitikia ombi letu na mwaliko wetu. Tukushukuru mtumishi wa Mungu Musa kutoka Misasi, mhudumu wa kanisa. Tulipokuomba ukasema utakuja. Tukushukuru mtumishi wa Mungu Mr. Amani Kashiki kutoka Buhongwa, barikiwe sana. Tukushukuru mtumishi wa Mungu ambao unatuongoza katika drums. Bwana kubariki sana kwa huduma yako. Lakini nimshukuru pia mtu mmoja kwa upendeleo ambaye tulishirikishana naye wazo hili tukiwa safarini kwenda mahala fulani, Mr. Yusufu Ngata. Asante sana, maana wazo hili uliliasisi kwamba vipi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Yusufu Ngata ana sehemu kubwa sana ya ibada ya leo kuifanikisha. Bwana awabariki kwa ajili yetu. Lakini niwashukuru pia kanisa lote, wazee wa kanisa, viongozi, mlipokubali kwamba kweli leo iwe ibada ya kusifu na kuabudu. Bwana atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha na nina shukrani nyingi, lakini kwa hayo machache nikomee hapo, alafu niseme neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 117. Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Niurudie tena huu wimbo. Haleluya. Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Sifa kwa Mungu. Neno hili sifa kwa Mungu lilitumika kwa wana wa Israeli kwa njia ya kuimba, kwa njia ya kuzungumza, kwa njia ya matendo. Waliimba nyimbo zinazozungumza ule ukuu wa Mungu. Walizungumza maneno yaliyokuwa yakionyesha ukuu wa Mungu. Walitenda vitendo vilivyokuwa vikionyesha kwamba wanamtukuza Mungu. Sasa swali ni hili, wana wa Israeli waliitumiaje sifa katika maisha yao? Unafikiri wana wa Israeli waliitumiaje sifa katika maisha yao? Waliitumiaje? Iliwasaidiaje? Wao sifa, walipokuwa wakisikia sifa kumsifu Mungu, walikuwa wanaitumia katika maeneo gani hasa? Nikupe maeneo matatu ambayo na wewe unaweza ukaitumia sifa. Unaweza ukaimba, unaweza ukazungumza maneno ya kusifu, unaweza ukafanya kitendo cha kusifu. Maeneo matatu. La kwanza, wana wa Israeli waliitumia sifa kama silaha ya vita wakati wa mapambano. Waliitumia kama silaha ya vita wakati wa mapambano. Yoshua sura ya 6 mstari wa 20. Yoshua 6 mstari wa 20. Wana wa Israeli Walitumia sifa kama silaha ya kupambana na maadui. Katika Yoshua 6 mstari wa 20, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wamepita kwa mataifa mengi, wamepigana vita vile vya kimwili, wametumia akina Daudi, wametumia na watu wengine kupigana vita, lakini walipokuwa wakiingia kule Kanaani, wanafika kwenye mji uliokuwa unaitwa Yeriko. Walipofika kwenye mji uliokuwa Yeriko, wale wenyeji wa Yeriko walipaswa wapigwe na hawa watu wa Israeli. Na ule ukuta wa Yeriko ambao ulikuwa kama ulinzi, wana wa Israeli walipaswa waubomoe, halafu ndipo waingie katika mji wa Yeriko, mji ambao ulikuwa wa kwanza kabisa kuingia katika nchi ya Kanaani. Mungu akasema, akamwambia Musa, ninajua wana wa Israeli walishazoea kupigana kwa silaha, ninawafundisha silaha nyingine tena. Mungu akawafundisha, akamwambia Musa, waambie makuhani wachukue zile tarumbeta zao ambazo ni za kunisifu mimi, ambazo ni za kunitukuza mimi. Halafu pia na wale wana wa Israeli silaha zao wasije wakazitumia. Halafu mtazunguka ukuta mara saba, na ile raundi ya saba mtapiga kelele ya kunisifu mimi. Halafu bado pia vile tarumbeta wale watumishi wa Mungu makuhani watazipuliza, na baada ya tarumbeta kulia na zile sauti za wacha Mungu zikinisifu mimi, hiyo ndiyo silaha mtakayotumia. Msihangaike na mishale, msihangaike na nini. Bwana ni Bwana wa vita na ana silaha nyingi. Musa akaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni mtihani mgumu kwa Musa kuamini. Lazima angeanza kujiuliza, Mungu, huko tulikotoka tumetumia mishale, tumetumia silaha mbalimbali, leo unatuambia tarumbeta, ukuta huu ubomoke. Labda unaweza unaweza ukamsogeza Mungu kwamba labda unaweza ukamsogeza Mungu, maana zile kuta zilikuwa ni kubwa mno, kwamba hebu angalia ukuta huu, acha ukuta wetu huu wembamba huu, hebu angalia ukuta huu, kwamba tarumbeta na sauti za kusifu sasa zile si za hekaluni. Tarumbeta ni za kusifu hekaluni, kelele za shangwe ni za kusifu hekaluni, vitani vinahusu nini? Lakini Mungu kwa sababu ni wa neema, Musa akaamini, akawaambia wana wa Israeli kafanye hivyo. Kweli wakazunguka raundi ya kwanza, raundi ya pili wakiwa kimya, wakiwa kimya. Mungu anafundisha kwamba wakati mwingine kwenye vita msikilize Mungu, kaa kimya, halafu sikiliza Mungu anasemaje. Mungu alisema zunguka mara sita kimya. Sasa ujue unapozunguka ni kwa maadui, unaambiwa ukae kimya kwa adui yako. Ingelikuwa wewe au mimi tungelisema, lakini angeniruhusu Mungu angalau nikatupia mochiwe nikampiga hata moja, lakini wameambiwa kimya. Kuna wakati wa shida, wakati wa vita ulionayo, jifunze kumsikiliza Mungu. Kama amekwambia nyamaza, nyamaza. Halafu baada ya mara ile ya sita, baada ya safari ile ya sita alipomaliza, ndipo wakafata maelekezo kwa Bwana. Safari ya saba wakapiga kelele. Biblia inazungumza ukuta wa Yeriko wote ulianguka chini, na hapo wana wa Israeli wakazidisha tena kelele za kumsifu Bwana na kumshangilia Bwana. Kwa mara ya kwanza wakajifunza, kumbe silaha sio bunduki tu, sio mishale tu, wakati mwingine sifa inaweza ikatumika kama silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Shike mkono jirani yako, mwambie tumia silaha ya kumsifu Bwana katika vita ulionayo. Hilo ni jambo la kwanza. Wana wa Israeli, jambo la pili, walitumia sifa. Wana wa Israeli walitumia sifa kuukaribisha uwepo wa Bwana, kuukaribisha uwepo wa Bwana. Ili wagonjwa wahudumiwe, lazima uwepo wa Bwana. Ili watu watiwe moyo, lazima uwepo wa Bwana.
Nyakati ya Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14. Nyakati ya Pili, yani Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14. Wana wa Israeli walikuwa wakimsifu hekaluni siku hiyo, wakimwimbia Bwana katika hema ya kukutania. Mungu akawaambia ya kwamba wale wapiga tarumbeta na wale wapiga vinanda na wale wapiga drums na wale wapiga kila kitu, vyombo vikapigwa, na baada ya kupiga watu wakaimba. Biblia inasema ikawa sauti moja, yani sauti ya kinanda, sauti ya baragumu, sauti ya tarumbeta, sauti ya drums, sauti ya kwanza na ya pili mpaka ya nne, walivyokuwa wakiitikia, kila mmoja aliyesikia maneno aliyasikia na mziki aliusikia, kila jambo kilitendeka kikaenda chote kwa pamoja. Ni tofauti na sasa hivi. Unaweza wakati mwingine, leo umeimba vizuri sana, maana maneno tulikuwa tunayasikia, drums tunazisikia, kinanda tunakisikia, kila mmoja alikuwa anasikia. Biblia inasema ilipokuwa sauti moja, uwepo wa Bwana, wingu la Mungu lilishuka likaitanda ile sehemu waliokuwa wakiabudia. Hata wale makuhani watumishi wa Mungu hawakupata nafasi ya kuhudumu tena. Kwa sababu gani? Kwenye uwepo wa Mungu wagonjwa walipona, kwenye uwepo wa Mungu watu walitiwa moyo. Sasa kuhani afanye nini? Kwa hiyo wakabaki wakamsifu Bwana kwa sababu ya sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukihitaji kukaribisha uwepo wa Bwana, jifunze kumpa sifa Bwana. Uwepo wa Bwana, sumaku ya kuvuta uwepo wa Bwana huwa ni sifa. Ili Bwana awe pamoja na yeye, ili Bwana awe pamoja na wana wa Israeli. Na ndio maana kulikuwa na watu special maalum waliokuwa wakihudumu. Wale wana wa Lawi walikuwa wakihudumu hekaluni, wakiimba, wakikaa humo. Walikuwa hawalimi, hawafanyeje, wanajifunza tu nyimbo za kumsifu Bwana, na ibada zao zilivuta uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unaionaje ibada ya leo? Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapohitaji uwepo wa Bwana katikati ya shida, katikati ya changamoto, unahisi kwamba Bwana ameniacha, imba, msifu Bwana, mtukuze Bwana, na yeye uwepo wake atakusogelea taratibu. Atajua mahala fulani kwenye mlima fulani kuna mtu ananiita. Bwana anaitwa kutokana na sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho, wana wa Israeli waliitumia sifa kama nini? Wana wa Israeli waliitumia sifa kuleta faraja wakati wa matatizo, kuleta faraja, faraja. Waliitumia sifa wakiwa wamekata tamaa, wamechoka, hawana namna, wana huzuni. Wana wa Israeli waliimba, walimsifu Bwana, walimtukuza, na hivyo mioyo yao iliyojeruhika ikapona. Faraja, sifa ya kumsifu Bwana inaponya majeraha ya moyo. Zaburi ya 137 ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. 137. Naomba nisome hiyo Zaburi ya 137 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wanasimulia sasa wakiwa kule Babeli walipokuwa wametekwa, walikata tamaa na ndipo wakawa wanaimba nyimbo. Sikiliza maneno wanayoyasimulia kwenye wimbo. Wanazungumza ule ujumbe wao, wanasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Oh, wana wa Israeli walifika hatua ya kukata tamaa, wakaona haina maana ya kuendelea, mbona tumetekwa. Wakaweka vyombo vyao kwenye miti kule Babeli, kando ya mito, wakaketi wakiwa wamechoka. Wana wa Israeli wanasimulia, mstari wa 3, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, Kwa kejeli waliambiwa imbeni zile nyimbo, si mlikuwa mnaimba imba huko, sasa imba. Kuna Wakristo wa Mungu wacha Mungu wanakaa katikati ya wapagani, akirudi nyumbani anapigwa, alafu anaweza kaambiwa haya, imba mapambio mliokuwa mnaimba sasa. Si mnajifanya Wakristo? Hawamo humu. Kama hawamo nyinyi mko vizuri. Maeneo mengine wamo wanapata shida, anachekwa. Si mnajifanyika mnaimba imba, haya imba sasa tukuone. Katikati ya miungu walikata tamaa. Na ndipo ule mstari ule wa tatu unaendelea, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbeje baadhi ya nyimbo za Sayuni? Wanajiuliza sasa, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tutaimbaje huku tumetekwa? Ndipo inaendelea, e Yerusalemu. Sasa wanaenda kwenye korasi sasa. E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Wanaanza kutoa viapo, wanaikumbuka Yerusalemu, mahala ambapo walikuwa wanamwabudu Mungu. Pamoja na kwamba tuko katikati ya changamoto, lakini wewe Yerusalemu, mahala ambapo tulikuwa tunaabudia, nikikusahau nikajua ya kwamba wewe huna nguvu ya Mungu, basi wanasema kwamba ulimi wangu, katika ule mstari wa tano, mkono wangu wa kuume na usahau. Kama Mungu nitakusahau, basi na mimi unisahau. Ulimi wangu na ugandamane na kakaa la kinywa changu, nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu. Halafu wanaendelea kuzungumza, yani wanamsifu Bwana, wanaunganisha ujumbe wa hali walionayo, halafu wanarudi kwa Bwana, wanazungumza maneno ya kumsifu Bwana, wanaimba maneno ya kumsifu Bwana, na ndipo Mungu aliwatia nguvu, wakapata nafasi ya kumwimbia Bwana tena. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu kwa dayosisi ya Mwanza na AICT yote unasema hivi: Bwana ametufanyia nafasi, nasi tukazidi katika nchi. Ndugu yangu, Bwana amekufanyia nafasi tena. Yawezekana unapita katika changamoto mbalimbali. Tumia sifa kama silaha wakati wa vita ya kiroho hata ya kimwili. Imba. Wakati wa shida unahitaji kukaribisha uwepo wa Bwana, tenga muda wa kuimba. Wakati wa huzuni, moyo wako umebanana, roho inataka kutoka, huzuni imo moyoni, maadui unapowaona wanakucheka, imba. Halafu usiimbe, acha zile nyimbo za kejeli, zile za machungu. Imba kwa ajili ya kumtukuza Bwana, kana kwamba haumuoni adui. Wewe mtukuze Bwana tu. Halafu kazi ya kukusaidia, wajibu wa kukusaidia wewe sio wa kwako, ni yeye Mungu atafanyaje? Ataangusha ukuta wa Yeriko. Wewe kazi yako ni kusifu na kuimba na kumtukuza Bwana, halafu uone uwepo wa Bwana. Sasa tunakwenda kumsifu Bwana kwa mara nyingine tena. Halafu baada ya hapo tutakwenda kuomba. Kila mmoja nitatoa nafasi aombe kwa ajili yake. Tumia sifa kama silaha. Tumia sifa kama kukaribisha uwepo wa Mungu. Tumia sifa kama faraja. Mwambie Mungu kwamba ninapita kwenye changamoto hii, ili Mungu aweze kukusaidia. Ninaomba tusimame kama tunaweza, kwa wale tunaoweza, halafu tunakwenda kuomba. Hitaji lako ni nini? Leo ni wakati wa kumsifu Bwana, halafu eleza hitaji lako binafsi. Mwambie Mungu unahangaika juu ya watoto kusomesha, unahangaika juu ya malengo yanayokwama. Mwambie Baba, yatosha leo, ninaomba kupitia sifa wewe utakwenda kushughulika. Karibuni tumsifu Bwana kwa pamoja, alafu baadaye tutaingia kwenye maombi.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu. Kila siku na kila saa, umwaminifu Yesu. Kila siku, kila siku.
Ni uaminifu wako tu Bwana,